Sikiliza eti hatuwezi kugomba. Sikiza nikwambie nachotaka hapa, nataka talaka yangu.
Talaka kwa jamani ya mpumbavu huyu.
Mpumbavu, wewe siku ndio kwa unamponda yule binti, kumbe ulikuwa unamtaka. Sasa kameze hapa mwisho na wewe hapo Sambuta utaishi na mjomba wako hapa na yule binti.
Huyu anaitwa Mbao huyu.
Hivyo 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 hawa akili unazo.
Sikili.
Yaani wewe unaweza ukanitukana mimi mbele ya watoto hao.
Ah, kwa mimi
Yaani mimi niishi na mjomba wangu. Eti wewe
Wache ngoja subiri kwanza, wache kwanza kidogo.
Mwenyekiti, mwenyekiti, mbona
Subiri kwanza, wache kidogo.
mniache maana
Wache kwanza, wache. Waache kwanza. Kunyuge. Dharau.
mwenyekiti, wewe mwenyekiti, mwenyekiti, kama
Ah, naomba subiri, subiri.
nataka talaka yangu. Hiyo talaka yangu. Sikutaki, nataka talaka yangu. Watu wa mjini mali.
Hebu subiri basi kwanza.
Mimi najua kuoa tu, sijui kuacha.
Jamaa mwingine
Nataka talaka yangu.
Mbuzi mkubwa.
Nataka talaka yangu.
Wewe mimi niishi na huyu.
Wewe.
subiri basi kwanza na wewe.
umesikia mwenyekiti?
Afu wewe Sambuta wewe ndio
Sisi inabidi tuwe kama
Wewe ndio umeataka.
unanibariki.
Twende huku kwanza.
Wewe ndio umeataka. Sasa na wewe ndio utamuoa wewe.
nimetaka,
Twende huku kwanza, twende.
Hebu niache, niache, niache.
Muoa wewe.
lakini mwenyekiti, tutafanya unatukosea sana kwa sababu wewe kama kiongozi.
Sikiliza nikwambie wewe mzee wewe. Nataka talaka yangu wewe mzee. Mwangalie kwanza.
Basi na yule wao nenda ndani basi, sasa mpeleke ndani.
Tumezima wote niangalie sina.
Basi maisha.
Hebu niachie naye, niachie, niachie.
Basi nenda ndani. Tulia kwanza.
Niachie naye mimi.
Lakini chifu, wewe unajua mimi nampenda sana. Wewe haya mambo si tungeongelea kule.
Sasa kama ulikuwa unampenda, kwa nini wewe ulienda kumtongoza yule kijana? Kwanza unajitia aibu mwenyekiti kwa hicho ulichokifanya.
Haya mambo si tungeongea wenyewe tu tuyamalize.
Huyo na huyu bwana huyu mchakunyaku sana. Sasa umeona tatizo lililotokea hapa. Yote sababu ni wewe.
Usimnani alichokifanya unakiona sasa na wewe ndio uko unamkubalia. Sio kwanza nimekukuta. Nimekuja kuambiwa unafanya ujinga wako wewe.
Wewe ungeniuliza kwanza. Mimi yule sina mtania tu kama mjukuu wangu kama na si hivyo tu. Kwani kuna jambo gani lingine kubwa?
Kwa ulikuwa unamtania pale.
Kumbe
Hamna utani hivyo bwana mwenyekiti, ulikuwa serious. Mimi naelewa mtu mzima. Sababu alikuwa anamtania hapa.
Ndio alikuwa anamtania tu.
hata kama kale katoto kazuri, kweli ni kazuri, lakini sio kwa kwamba mimi nilikuwa namsifia.
Japokuwa kwa anamtongoza lakini si kwa utani.
Wewe ni mtoto mzuri, hivyo tu. Kwani kuna nini tena kingine?
Japokuwa ni kweli kwa anamtongoza lakini si alikuwa anamtongoza kwa kumtania tu.
Angemkubali, angekukubalia.
Sikiliza. Mimi hapa lazima nikae vizuri na mke wangu.
Tulia wewe.
Nimjenge jenge. Maana sasa ndio ishaanza kuniambia.
Na mimi nakwambia kweli mwenyekiti, ukiendelea hii tabia, mimi nitasimamia ndoa yako pia nayo ivunjike.
Kwani hiyo ndoa yako?
Kwa nini nashindwa kumwambia? Sijui atanikataa, sijui atanikubali. Nafeli wapi mdomo huu? Yake katoka mjini, mimi wa kijijini, atanielewa kweli? Na hapa naweza nikamwambia nampenda, ndo nikaribu kila kitu sio rafiki yangu. Msubiri, nafikisha nitamwambia tu kivyovyote. Lazima nimwambie.
Sasa si umwambie tu.
Jackie vipi?
Poa, mwambie tu.
Huyo jamaa bwana, unafikiri hata nikimwambia ni mzushi kinoma noma. Nimeanza kumwambia kuhusu kitango chako cha baskeli, kitango kile cha baskeli. Sasa hivi na wiki karibia ya tatu nakata mwenzi. Anisumbua hatari yani. Anazingua yani mimi mwenyewe nakihitaji kile kitabu sababu kitabu changu kimelegea, nashindwa kubeba mizigo vizuri, lakini yeye sasa anang'ang'ania na namuonea aibu kumwambia kwa sababu ni ndugu yangu, rafiki yangu sana, kwa maana namuone nimkaushie.
Kwa hiyo unachotaka kumwambia ni kitako cha baskeli. Sasa wewe unashindwa nini kuongea?
Nitamwambia, namuonea aibu kidogo sababu ni kama ndugu yangu, afu baskeli yake yenyewe pia ndo anaitegemea. Kwa hiyo nikimwambia hapo anahisi nitampa tabu tena kutafuta kingine. Ila nitamwambia.
Sawa.
Hiyo umechuma mwenyewe?
Nimetoka kuchuma huko kwa jirani.
Kwani umekuwa mwenyeji sasa.
Sawa. Nataka nikuulize kitu Chief.
Yes.
Nimejikuta nipo ndani, nimeamka na mara mwisho nakumbuka tulikuwa kule mtoni kule. Sielewi nini kimenikuta na imekuwaje kuwaje mpaka nimejikuta nipo ndani.
I say, jana wakati tunatembea tembea, kwa bahati mbaya wewe uligongwa na nyoka.
Niligongwa na nyoka?
Aligongwa na nyoka lakini nashukuru Mungu nikapambana mpaka sasa hivi uko sawa.
Niligongwa na nyoka mimi? He! Na ikawaje?
Baada ya hapo kiukweli, maana mimi dawa nilikuwa sina ndani, alafu na yenyewe ilikuwa imekata, kwa hiyo nikachukua baskeli yangu ile nikaenda kumpelekea mwenyekiti, akaniazima kidogo kiasi cha fedha. Nikaenda kuchukua dawa haraka haraka, nikafanikiwa kukupa na Mungu akaleta hali zake ukawa sawa mpaka sasa hivi na imani uko vizuri kabisa. Ile dawa nilikupatia jana ni nzuri na dawa ambayo tunaitegemea kijiji kizima hichi. Tukigongwa na nyoka tukimpatia ile anarudi katika hali yake kwa muda mfupi sana.
Ina maana chifu, wewe ulikwenda kuweka baskeli yako bondi?
Sio kwamba nimeweka bondi, ameniazima tu kwa sababu ni mtu ambaye tunaheshimiana naye na mwenyekiti anaga shida. Kutokana na yeye akiba ndogo ndogo ndani hizi waga kosi. Kwa hiyo kuna mazo yangu fulani nasikilizia hapa ya kitiki nitaenda kuifuata. Kwa hilo wala usiwaze kuhusu hilo. Sawa?
Sawa, nashukuru sana.
Lakini unajionaje sasa hivi? Uko vizuri kabisa?
Mimi najisikia vizuri, naendelea vizuri. Asante sana.
Usijali Jackie, usijali. Yaani hayo yote ninaweza nikasema nafanya kwa sababu ya jinsi tunavyoheshimiana na ninavyokujali, care kama damu. Kwa hiyo lazima nihakikishe kwamba unapata matatizo ilikuwaje, nitahakikisha napambana nayo mpaka tuweze kuyatatua.
Kwa kweli sikutegemea. Katika maisha yangu yote sikuwahi kung'atwa na nyoka. Yaani sikuwahi kupata hiyo misukosuko.
Na huku kijijini kitu chenyewe inabidi ujue sio kwa kutembea tembea sana, maana huku kung'atwa na nyoka imekuwa ni kawaida. Ni kawaida, kuna wadudu wadudu wengi tu. Kwa hiyo na bado tunashauriwa tunakuwa na dawa zetu ndani. Kwa sasa hivi nimenunua nyingi na nyingine ipo ndani.
Nakushukuru sana.
Usijali, usijali Jackie.
Asante sana chifu.
Haya, poa. Mimi niko hapa nilikuwa na tafakari tafakari kuhusu maisha. Nini hivyo.
Lakini chengine mi naomba nikushauri, mwambie tu unayetaka kumwambia.
Wewe Sambuta, wewe langu unanilipa lini?
Sasa mjomba, hela si tunamalizana kwenye ile kazi ulionipa.
Kazi gani?
Umesahau mjomba, wakati umenipa kazi ya kukusaundishia yule mtoto wa mjini.
Ah, wewe mpuuzi kweli. Nimeshagaili. Nimeshagaili kabisa. Tena hili jambo usilipende kulizungumza zungumza. Mimi nimejiona mimi ni mtu mzima na heshima zangu, siwezi tena nikakaa nikaendekeza na ujinga na nikaharibu ndoa yangu. Umenielewa?
Sasa unajua mjomba, mimi nimekuelewa, lakini sasa utakuwa wewe umekengeuka mwenyewe mkataba. Kwa hiyo kama umekengeuka mkataba, mimi tayari kazi nishaanza kuifanya. Kwa hiyo lazima nitakuwa tumekatana kidogo hata asilimia kadhaa pale za deni.
Mjomba, usiniletee bangi zako. Mimi wakati huo unakwenda kufanya hiyo kazi, tulikubaliana kwamba kazi hii unaifanya tunakatana kwenye deni.
Si ndio hivyo ilivyokuwa, au unajisahaulisha?
Tumekubaliana wapi? Tena ili jambo usilirudie. Usirudie. Mimi nimemaliza kesi yangu na mkweo. Nimemaliza kabisa. Sasa hivi burudani, mke wangu nampenda sana. Lakini pia nimekupigia debe sana wewe, maana alikataa kata kata hapo usikanyage. Kwa sababu wewe unaonekana ndo koadi wangu.
Unaongea kweli mjomba? Mkwe alichukia kabisa.
Yaani mno. Nikambembeleza wewe, nikambembeleza, kakubali. Kwa hiyo tafadhali, deni liko pale pale, huo ujinga wako uache huko huko.
Basi sawa, kama wewe umekataa mimi nitamsaundishia rafiki yangu chifu.
Wewe na wewe. Wewe chifu ndo kampokea. Ndo kamleta hapa. Unamsaundishia nini? Kilichomfanya aje akasirike mpaka kuja kuleta mashtaka hapa ni? Acha ujinga na wewe.
Kwa hiyo kumbe mjomba uko serious kwamba yule binti humtaki tena.
Simtaki kweli, unafikiri nakutania? Mimi siwezi kuharibu ndoa yangu kwa ajili ya ujinga huo. Alafu umri umeenda mie. Ile ilikuwa tamaa.
Sasa
Sio, umeelewa? Ila sasa sikiliza. Usiondoke. Akija nani mkweo, umuombe na wewe. Utavikosa viubwabwa vile vya asubuhi.
ni kweli nitakuwa nakosa mchakato wa chini ya pua.
Ah, shauri yako.
Nitamsubiri kwa hilo kwa ajili ya kumwomba msamaha, na mimi nimemkosea kweli, nitashindwa kula ubwabwa.
Ah.
Unaonaje mazingira ya huku kijijini kwetu?
Mazingira ni mazuri sana. Pia nimeyapenda.
Lakini Jackie, unajua mi kama nilivyokuambia mwanzo, yaani kiukweli anakupenda sana sana sana, na itakuwa katika hali ya furaha kama utakuwa umemkubalia
Unajua Sambuta, hata mimi nafahamu fika ya kwamba ananipenda. Na kutokana na wema wake aliofanya kwangu, hata mimi nahisi moyoni mwangu kuna kitu juu yake.
kweli.
Kweli.
Hebu kizilishe hicho kitu basi.
Kweli nampenda.
Unaongea kweli?
Kweli sikutanii, unajua nina hisia juu yake, nampenda sana.
Basi
Hivi Sambuta unanitafuta nini?
sasa mimi nikutafuta wakati nakuona na wewe. Mbona una kwanza bila hata salamu unakuja hapa rafiki yangu?
Unajua Sambuta mimi nakuheshimu sana. Jackie, usimsikilize huyo.
Jamani chifu, unajua anachonieleza huyo?
Bado tu najua atakuwa anakuambia habari za mwenyekiti.
Hapana.
Usikalili bwana.
Unajua Sambuta alikuwa ananiambia kitu kizuri sana juu yako. Alikuwa ananiambia ni jinsi gani unavyonipenda. Umemwelewa vibaya. Ameniambia kila kitu kuhusu wewe. Na mimi najua kabisa kwamba unanipenda, ila ulikuwa unashindwa tu kuniambia.
Ndio alikuwa anakuambia hivyo kumbe.
Ndiyo. Lakini mimi pia nakupenda. Unajua umenifanyia mambo makubwa sana. Ni wanaume wachache sana wenye moyo kama wako. Nakupenda sana chifu.
Jackie, unasema kweli?
Sikutanii. Na hicho ndo tulichokuwa tunakizungumzia. Hakuna mambo ya mwenyekiti wala nani, ni kwa ajili yako.
Lakini kiukweli nakupenda kweli. Ila nilikuwa nashindwa kukwambia tu.
Nilikuwa nalijua hilo tangia mwanzo ya kwamba unanipenda, unanipenda sana sana. Na ndio maana ulikuwa unafanya mambo mengi sana kwa ajili yangu. Nakupenda pia chifu.
Ah, chifu bwana. Kwa hiyo chifu, wewe ulikuwa unashindwa kuzungumza muda mrefu. Chifu bwana.
Labda tu nikuahidi kitu.
Ni ahidi.
Sambuta, umeniambia mambo mengi sana kuhusu chifu.
Ah, chifu ni mtulivu aisee.
Lakini
Mtaishi maisha mazuri sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama ukimpata mtu ambaye akupenda kwa dhati.
Kweli kabisa.
kweli, lakini mimi nadhani itakuwa vizuri kama atakuwa mume wangu. Akinioa kabisa itakuwa kitu
Na ndio lengo lake au unatania?
Ndio hilo lengo langu. Lazima nikuoe Jackie.
kweli.
Sambuta nashukuru sana sasa.
Aisee, sawa.
Haya. Jackie. Haya, nilikuwa nimekufuata. Tuende tukale kidogo.
Sawa, lakini mimi naomba nikuombe kitu. Unaweza kunikumbatia?
Kumbatiwa. Kumbatiwa.
Haya.
Sogea basi karibu.
Kumbatiwa bwana.